Ni mengi sana yametokea ndani ya dakika 90 kati ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda. Ni mengi sana tofauti na dakika 90 ambazo umeziona pamoja na magoli ambayo yameweza kufungwa. Naam, Faria tafadhali mashukura mwana michezo mwenzangu. Mimi ni Florence Renatus, naomba nikukaribishe ndani ya Data Sports. Anasimamia mchongo mzima wa kung'ara na kupendeza kama hivi, sio mwingine ni Mr. Paco, mtu gali kweli kweli huyu. Tunaendelea kudunda naye sisi Data Sports, tukimhitaji tutafute sisi bwana. Mchezo kati ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Namungo, wauaji wa kusini wanajiita Thousand Killers, umeweza kutamatika. Idadi ya magoli ni matatu, lakini ndani kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea. Mimi na mwenzangu Yusuf Katalambula hapa Arsenal Mate ndio ambao tunakwenda kuyajadili muda huu, na mengine tutakuachia wewe. Uwanja wa comment utakuwa wazi, utajimwaga mwaga hapo. Yusuf Katalambula, uko vizuri kaka?
Yeah, nipo poa.
Uko huru?
Nipo huru, namshukuru.
Unaweza ukawa uko poa lakini hauko huru kiakili.
Nipo huru.
Uko huru?
Kwa sababu yeah, na uhakika kwa sababu nafanya maamuzi kulingana na kile ambacho nafsi yangu imeridhika, kwa hiyo nipo huru.
Una uhakika? Bwana Bwana Twende moja kwa moja. Lakini kubwa zaidi uliniambia na ujumbe mzuri kutoka Jaba Air Solution. Ni kitu ambacho napaswa uambie watazamaji wa Data Sports kabla ya mambo mengine sana kuendelea hapa.
Yes. Jaba Air Solution International Trade ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania, na niliagiza mzigo wangu umetumia siku 3 tu kutoka China, nimeupata.
Okay. Okay. Okay.
Ofisi zao zipo maeneo ya Kariakoo na tayari nimeshaenda, nimechukua mzigo wangu.
Sawa.
Yes.
Bwana,
Upo pembeni pale.
tunakukumbusha kuendelea kuwatafuta Jaba Air Solution kama unahitaji kusafirishiwa mizigo yako kutoka China mpaka hapa nchini Tanzania. Watafute hawa, wanarahisisha kabisa hizi kazi. Bwana, kuna matukio ambayo makubwa makubwa. Unajua kuna namna ambavyo watu wanatazama mpira pale ambako umedunda. Kitu pekee mtu ambacho anaweza akatoka nacho uwanjani atakwambia Simba kapiga chuma tatu, Mutale kakiwasha sana.
Yes.
Leo mwalimu katupia mabeki wawili wa Simba wale center back Rushine pamoja na Shamu ametupia, lakini unamwambia je, unaweza unakumbuka kwamba mwalimu alistahili kupewa penati? Unakumbuka kwamba Alassane Kante alistahili kupewa red card kwa tukio ambalo aliweza kufanya?
Yeah.
Unakumbuka hicho? Anaweza akakwambia hapana, mimi hicho sikuweza kukiona. Bwana, tuanze na tukio la kwanza ambalo lilikuwa tukio tata na la kusisimua kwenye huo mchezo. Tuanzie hapo.
Dakika ya 23 Simba walideserve kupata mkwaju wa penalty.
Okay.
Unakumbuka ilikuwa 1-2 ambayo Morris Abraham pamoja na Yeshua Budo Mutale walianziana, alafu ikapigwa pasi ndefu, mchezaji wa Namungo kwa maana Odongo akaanguka chini akaushika ule mpira.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni clear penalty kwa upande wa Simba.
Oh yeah, sure.
Lakini tunaona barani Ulaya mpaka wameongezewa VAR kwenda kuangalia, yes.
Yeah, video assistance referee. Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya game unaona marefali wanaongea, yani kuna refali wakati, kuna photo official, alafu kuna malesman, alafu pia nyuma ya magoli pia kuna kuwa na marefa wengine. Kwa unaona yote ni kuhakikisha ile haki inapatikana.
Very sure.
Lakini kwenye lile ambalo limetokea leo ni ngumu sana kuliona mpaka upate usaidizi wa video assistant referee kwa maana VAR.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ilistahili ni penalty, lakini kwa mwamuzi ya kuona mchezo ukaendelea. Kwa kuwa Simba wameshinda, inaweza isiwe na nguvu sana, lakini kama ingekuwa amepotea basi naamini huko katika mitandao ya kijamii lingetembea sana tukio lile.
Kabisa.
Yes.
Tukio lingine?
Tukio jingine ni kiungo wa Simba kwa maana ni kiungo namba 8, lakini kwenye majukumu leo alikuwa anacheza namba 6, alafu Yusuf Kagoma my name alikuwa anacheza juu kwa maana namba 8.
Leo alikuwa anacheza kama namba 6. Yeah, sure.
Kuna rafu alimchezea Jacobo Masawe. Ile rafu kwa jinsi ambavyo amemkanyaga ilikuwa ni clear red card.
Okay.
Yes, kwa sababu kuna tukio ambalo alifanya alideserve kupata kadi ya njano. Lakini tunarudi kwamba maamuzi ya kadi anaangalia na refa mwenyewe, hasa udogo na ukubwa wa faulu ambao umeicheza. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa mwamuzi basi alikuwa ana deserve kupata kadi nyekundu, lakini mwamuzi aliona anastahili kupata kadi ya njano akampa kadi ya njano. Kwa hiyo tukio lile kwangu mimi alistahili kupata kadi nyekundu.
Sawa. Ni Yusufu, mimi na tutakubaliana kuna uzito huo unakuwepo kwa waamuzi kwenye kutoa red card kwa mchezaji mwenye nembo ya Yanga na Simba.
Yes, sahihi.
Huwa inakuwepo eh?
Na yes, kwa ushahidi wa hilo rejea msimu uliopita kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa kwenye dimba la KMC. Kuna kadi alipewa goalkeeper wa Mashujaa ambayo kadi nyekundu ambayo inafikirisha sana, unaambiwa alipoteza muda.
Alipoteza muda.
Akati tunaona Djigui Diarra, Kamara wanayo mambo.
Lakini Kamara wanaweza wakapoteza muda na chochote yani kisitokee.
Yes, alafu yes, kisitokea sahihi.
Kwa hiyo nimekuuliza hivyo kwa sababu nakumbuka mwamuzi ambaye mimi nina imani anaweza akatoa kadi nyekundu kwa mchezaji pasipokuwa na hofu.
Yes.
Kwangu mimi niliyembakiza ni Ahmed Arajiga. Yaani yule ndo anaweza akatoa straight red kwa mchezaji mwenye nembo ya Yanga au mchezaji mwenye nembo ya Simba.
Yes. Ya Simba.
Hao wengine hesitation zinakuwaga nyingi sana kwenda kufanya kile kitu.
Sahihi.
Kwanza huwa wanafunga macho. Takumbusha tukio moja ilikuwa ni ya Yanga dhidi ya Simba, ile kwa ngao ya jamii, Yanga anashinda goli 2-1, magoli ya Fiston Mayele.
Yes.
Kuna instance alifanya Enoki Inonga, alimfanyia Sure Boy ambayo ilikuwa ni straight red card.
Sure Boy, yes.
Yaani kama kungekuwa na uwezo hata kutoa zaidi ya red card mbili kwa pamoja basi ile ilistahili, lakini alikuwa anachezesha, alikuwa ni ile Elisasi.
Apewe na afungiwe. Yes.
Alichokifanya ni kutoa kadi ya njano kwa wachezaji wote wawili. Kwa nimekuuliza hivyo kutokana na kwamba hii nimeona ni changamoto ambayo waamuzi wetu wanao.
Wawili. Yes.
Pengine labda tuangalie tukio lingine ambalo limeweza kutokea kwenye mchezo wa leo.
Tukio jingine ni changamoto ambayo pia hawezi kumlaumu refari, ingawaje ni kazi ambayo inafanywa na management, lakini moja ya kitu kigumu sana, niliwahi kupita kwenye kozi ya refari pale TFF, ingawa sikumaliza kutokana na majukumu mengine, lakini miongoni mwa tukio gumu sana kuliamua ni offside, kwa sababu sheria ya offside ni ngumu sana, kwa sababu mtu unaweza ukawepo kwenye eneo la offside lakini usinufaike na mchezo.
Sawa.
Tumeona pia ilileta utata kwenye goli la Pacome Zouzoua dhidi ya Simba msimu huu kwenye ngao ya jamii, na kuna magoli mengi sana ambayo yanafungwa ni offside, na kuna magoli ambayo yanakataliwa ikionekana kama ni offside lakini sio offside.
Sure.
Moja kwa moja goli la Chamou Karaboue kwangu mimi haikuwa offside, ilikuwa ni goli la wazi kabisa.
Lile goli alilofunga before, goli alilofunga kabla.
Yes, aliweka gambani afu akascore. Ile ilikuwa ni goli la wazi kabisa, kwa sababu wakati ile cross inapigwa Chamou Karaboue alikuwa yupo nyuma ya mguu wa Hussein Kazi ambaye alikuwa yupo huku mwisho, lakini pale kati kulikuwa na wachezaji kama wanne wa Simba. Kwenye wale wachezaji wanne alikuwepo Chamou Karaboue, alikuwepo Shomari Kapombe, alikuwepo Morris Abraham, alikuwepo na nadhani Kagoma. Kagoma na Morris Abraham na Kagoma, yes, walikuwa hapo katika eneo la kuotea, lakini Chamou Karaboue alitoka nyuma, alikuwa yupo onside. Kwa ile cross ilivyopigwa alikuwa yupo onside, akatoka akaenda akascore goli. Lakini mara nyingi sana marezimeni wetu kama wanakalili hivi, akiona eneo kuna wachezaji wengi wa eneo moja, yeye ananyanyua kibendera kwa offside. Lakini ukilirudia tena vizuri ile tukio, ilikuwa ni clear goal kabisa, sikuona offside kwangu mimi.
Yeah, sure. Hivyo ni vitu ambavyo tumetoka kuvizungumza hapa. Ni issue kama ya offside kwa timu kama ya Simba yenye kufunga goli ukaambiwa hii ni offside kwenye eneo ambalo liko very tight. Ni issue pia ya kumpongeza mwamuzi.
Yes.
Huwa ni ngumu sana wao kuweza kungamua haya matukio, lakini huwa ni vyepesi sana kuyaona kwenye hizi timu zingine ambazo zinacheza na Simba pamoja na Young Africans.
Sana. Sahihi. Young Africa, yes.
Ndio maana wakija wakafanyiana wao kwenye game wanaokutana, mayowe yanakuwa mengi sana. Ila ukija ukachunguza huku nyuma, mmoja wote wawili walishawahi kunufaika na hayo matukio.
Sana. Na, yes.
Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Lakini ndio nature ya soka letu lilivyo. Pengine kama kuna lingine tunaweza tukalijadili kabla tuja finalize.
Tukio la mwisho la Selemani Mwalimu ilikuwa ni clear penalty.
Alicheza Daniel Amos, ndio?
Yes, Daniel Amoah, yes, alicheza kwa sababu wakati Mwalimu amereceive ule mpira, amefanya dribbling ya kwanza, alivyosogeza ya pili, Daniel Amoah alifanya tackling, mguu aliutanguliza mguu wa kwanza ambao aliukosa mpira, ambao light kama mguu mwingine angeukunja isingekuwa na madhara, lakini avona Mwalimu anaondoka akaukunjua na mguu wa pili, ukafanya Selemani Mwalimu aanguke Gomez, na ilikuwa ni penalty, lakini mwamuzi aka crash, akaona hakuona kama kulikuwa na penalty, lakini kwangu mimi ilikuwa ni penalty ya wazi kabisa.
No, nafikiri moja ya sheria ya tackling, slide tackling ni very dangerous tackling, si ndio?
Yes, yeah.
Sheria ya kwanza ya slide tackling ni Mguso wako wa kwanza uwe kwenye mpira ili uwe safe.
Yes. Yeah.
Yeah. Lakini wakati huo lazima mguso wako ukiwa kwenye mpira, namna gani ambavyo unatakiwa kulinda maisha ya yule ambaye unaenda kufanyeje?
Kufanya ile tackling, yeah.
Kufanya slide tackling.
Yes.
Nakumbuka kuna mechi moja, sikumbuki vizuri. Kumbukumbu inakataa, ilitokea tukio la namna hiyo. Yaani mguso wa kwanza wa mchezaji ilikuwa ni kwenye mpira. Lakini alivyonyanyua ule mguu, yaani kuna namna ambavyo alinyanyua mguu ikampelekea yule mwenzake alienda kushindana naye akajikuta ameumia.
Yeah.
Lakini mguu first touch yake ilikuwa ni mpira, lakini mguu wake no.
Ameumia.
Ilikuwa ni mechi ya South Africa na Uganda, South Africa na Kenya, kama sijakosea, ilikuwa ni kwenye michuano ya CHAN.
Na Uganda, alicheza na Uganda.
Ilikuwa na Uganda, ilikuwa kwenye michuano ya CHAN.
Yes, South Africa na Uganda. Yes.
Jamaa alipewa red card kutokana na hilo tukio. First touch ilikuwa nzuri, lakini mguu wa pili ukawa umehatarisha maisha ya mshikaji sababu aliupeleka wote hivi juu.
Mguu wa yes.
So ndio hicho ambacho kwa tunakijadili hapa. Lakini
Kuna namna ya kujifunza kufanya tackling kwa kuangalia ambavyo anacheza Henock Inonga. Inonga akifanya tackling, yani haendi mazima, yani atangulizi miguu, yani kuna namna fulani ukienda kufanya tackling ukitanguliza mguu alafu kaleta na mguu wa pili, mguu wa pili ndio unaletaga changamoto. Lakini kama unaenda kufanya tackling ukaenda na miguu yote, mara nyingi sana kuwa rahisi sana kucheza mpira.
Okay, yeah, sure.
Lakini umeona hata Anthony Mligo hii faulu yake aliyocheza mwisho alitanguliza mguu wa kwanza afu akauinua mguu wa pili.
Ne, mguu wa pili. Kwa hiyo ndo unaleta shida.
Kwa mara nyingi sana mguu wa pili ndio unakuaga unaleta faulu.
Yani nimekumbuka hiyo mechi, nakumbuka nilikuwa naangalia mimi kwangu mimi nikasema no.
Yes.
Sio red card, lakini walivyoenda kwenye VAR sababu michuano ya CHAN walikuwa na VAR. Ndio nikagundua hicho kitu kwamba nikajifunza kwamba lazima unapoenda kufanya slide tackle hakikisha pia unalinda na maisha ya yule ambaye unamchezea slide tackle.
Yes. Sahihi.
Kiufupi Simba amecheza mpira mzuri.
Yeah.
Ya Simba ya Matola inaonekana kuwa bora sana.
Hapana.
Sio hapana, eh? Hiyo inaonekana kuwa session nyingine kabisa.
Hapana.
Bwana mtazamaji wa Data Sports, mimi pamoja na mwenzangu Yusuf Katalambula, kikubwa zaidi ambacho tulikuwa tunakitazama katika mchezo huu, pengine wengine wote watakuchambulia Simba imecheza hivi, imefanya hivi, imefanya hivi, lakini sisi tukaenda kutafuta yale matukio muhimu muhimu ambayo pengine isingekuwa haya magoli sasa hivi tungekuwa tunazungumza lugha nyingine, ila kwa sasa hivi anaweza akaonekana hayana uzito mkubwa sana kama Katalambula alivyosema, kutokana na kwamba Simba kaweza kufanyeje, kaweza kushinda. Ingekuwa kwa wananchi, kumbuka game ya wananchi matoka bila bila pale tukaanza kuhesabiwa, fulani alimvuta, mjana aligusa mpira kwenye mkono, kulikuwa na penalty, ndio kama hayo sasa.
Kulikuwa na penalty.
Bwana, naomba nikushukuru wewe kwa pamoja na mimi, mimi pamoja na mwenzangu Yusufu Katalambula. Asante pia pako na tukushukuru, tukutane tena wakati mwingine.